Waswahili wanasema kwamba lugha pekee ambayo anaisikia kiziwi ni upendo. Mtazamaji, tukumbuke kwamba hivi karibuni tulitoa maoni, nikiwemo mimi nilitoa maoni kwamba Chama cha Mapinduzi kutokana na wingi waliojitokeza kuchukua ama kununua fomu za ubunge na chama kutangaza utaratibu wa kurejeshwa majina matatu, ni kwamba ni kama haikuwa sawasawa sana, kwa sababu demokrasia inatakiwa itamalaki na kuonekana kwa macho ya watu, sio kutendeka tu. Lakini nikishukuru na nikipongeze Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza maoni mbalimbali na kuamua kufanya kama ilivyofanya. Ni jana tu tarehe 29 mwezi wa 7 Chama cha Mapinduzi kimetangaza majina ya watu wanaowania nafasi ya ubunge, yani wanaopelekwa kwa wajumbe ili wakapigiwe kura za maoni kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Majina katika majimbo yote yametokea, lakini pia katika baadhi ya majimbo baadhi ya majina ni kama yalifukiwa ama kusahaulika, lakini baadaye jioni hivi yakatokea, ikiwemo jimbo la Mbeya Vijijini ambako ndugu Patari Shida Patari ambaye anasemekana kwamba ni moja kati ya vijana wanaoweza kuleta ushindani mkubwa wa kuwania nafasi hiyo ya ubunge na ndugu Oran Manase Njeza ambaye amehudumu kwa miaka 10 sasa na anaenda kipindi cha miaka 15, kwamba kutokana na uwezo, na ninaposema uwezo mtazamaji ujue ninamaanisha uwezo wa uchumi, ambapo kwa sababu jamii yetu imeshaharibika inahitaji haihitaji hoja, inahitaji uchumi. Na ndivyo katika jimbo la Mbeya Vijijini kunatarajiwa kuwa na mtanange mkali kati ya Oran Manase Njeza, Patari Shida Patari, Dickson Sinkwembe pamoja na Injinia Shiwa na wengine ambao wametajwa, akiwemo Felix Rianiva, Fadhili Konga pamoja na mtu mwingine anayedhaniwa kwamba pia anaweza kuleta ushindani ama aliyetajwa katika orodha hiyo. Tuende mbele mtazamaji, nikuletee taarifa moja kwa moja ambayo nimekusudia kukuletea siku ya leo. Mtikisiko umetokea na wengine walitarajiwa, lakini wengine hawakutarajiwa kwamba wangetupwa nje ya ulingo. Lakini mmoja kati ya wabunge waliokuwa wametarajiwa kwamba wangeweza kutupwa nje ni pamoja na wabunge wawili hawa wafuatao: Mrisho Gambo ambaye ni mbunge wa Arusha mjini, lakini pia mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Hao kimsingi watu wengi walitarajia kutokana na misimamo yao ile ambayo wanaionyesha. Lakini hata katika mkoa wa Mbeya, jimbo la Mbeya mjini, na nadhani wakati wa uchukuaji fomu niliwahi kutoa kile ambacho ninakiona kwamba Dr. Steven Isaac Mwakajumilo jina lake kurejeshwa itakuwa nadra sana, kwa sababu pia ana misimamo yake ile ile ya kunyofu na ishukuliwe. Ilitolewa kauli ya moja kwa moja kwamba wale wote wenye misimamo kama ya Gwajima wasirejeshwe. Hivyo ningeshangaa endapo Dr. Steven Mwakajumilo angerejeshwa. Lakini nikwambie kwamba wabunge zaidi ya 20 wametupwa nje ya ulingo wa kugombea nafasi ya ubunge. Ni akina nani hao? Naomba nikusomee orodha ya wabunge 27 ambao hawajarejeshwa majina yao kuwania nafasi ama kutetea nafasi zao za ubunge. Na hii ni orodha ya wabunge wa 27 wa majimbo ya Tanzania bara ambao hawakuteuliwa kugombea kura za maoni. Mbunge wa kwanza ni Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo wa Arusha mjini, lakini mbunge wa pili ni Mheshimiwa Emmanuel Ole Shangai wa Ngorongoro. Na mtazamaji unafahamu kinachoendelea Ngorongoro. Hivyo kule Ngorongoro hakutakiwi mtu kama huyu. Lakini mtu wa tatu ni Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni wa Chemba. Mbunge wa nne ni Mheshimiwa Nicodemus Maganga wa Mbogwe. Mbunge wa tano ni Justin Nyagoma wa Kilolo. Na mbunge wa sita ni Mheshimiwa Steven Byabato wa Bukoba mjini. Mbunge wa saba ni Mheshimiwa George Ndaisaba Luhoro wa Ngara. Na mbunge wa nane ni Mheshimiwa Zuberi Mohamedi Kuchauka wa Liwale. Mbunge wa tisa ni Mheshimiwa Pauline Gekul wa Babati mjini.
Na mbunge wa 10 ni Mheshimiwa Flatel Maasai wa Mbulu Vijijini. Mbunge wa 11 ni Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka wa Simanjiro. Na mbunge wa 12 ni Mheshimiwa Vedastus Matayo Manyinyi wa Musoma Mjini. Na mbunge wa 13 ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina wa Kisesa. Mbunge wa 14 ni Mheshimiwa Godwin Kunambi wa Mlimba. Na mbunge wa 15 ni Mheshimiwa Geoffrey Mwambe wa Masasi. Mbunge wa 16 ni Mheshimiwa Cecily Mwambe wa Ndanda. Na 17 ni Mheshimiwa Angelina Mabula wa Ilemela. Na 18 ni Mheshimiwa Mansur Shanif Fuhirani wa Kwimba. Wa 19 ni Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu wa Tunduru Kaskazini. Na mbunge wa 20 ni Mheshimiwa Idi Mpakate wa Tunduru Kusini. Na mbunge wa 21 ni Mheshimiwa Idi Kasimu Idi wa Msalala. 22 ni Mheshimiwa George Mwenisongole wa jimbo la Mbozi. Namba 23 ni Mheshimiwa Saif Hamis Gulamali wa Manonga. 24 ni Mheshimiwa Omari Shekilindi wa Lushoto. 25 ni Mheshimiwa January Makamba wa Bumbuli. Na 26 ni Mheshimiwa Alfred Kimei wa Korogwe Mjini. Na 27 ni Mheshimiwa Twaha Mpembenwe wa jimbo la Kibiti. Hawa ni wabunge 27 ambao wameshindwa kupenya kwenye chujio la Chama cha Mapinduzi katika kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, nimeona nikuletee kwanza majina haya ya watu 27 ama wabunge 27 ambao wameshindwa kupenyezwa ama kupelekwa kwa wajumbe kwa ajili ya kuwania ama kutetea nafasi zao za ubunge mwaka 2025. Tafadhali karibu kwa maoni yako kutokana na mambo haya ama mchujo huu uliofanyika na Chama cha Mapinduzi.